Funzo la ndoa.
Huu hapa wa kulia huu mpelekee shemeji yako.
Eh. Wa kulia umesema kwa nani?
Huu wa kulia mpelekee shemeji yako.
Ah, okay, wa kulia eh.
Huu hapa wa kushoto mpelekee mchepuko wangu.
Eh. Nani yule? Ya mambo ya wangu vitu vyako bana, hujashaka mambo yako tu.
Hamna mwanangu, naachaje sasa?
Ah.
Nachotaka mimi hapa naelekea hotelini sasa hivi.
Ah. Eh. Unaekaeka baba. Lakini mimi sisi sio swala, sema nilikuwa nimepanga baadaye na mimi nitokee huko. Kwa hiyo nafikiri kwenye nusu saa hivi baada ya kupeleka vizaga, nitakuta kule nani hotelini.
Fresh mwanangu, yani nitafurahi sana kama si unajua nakuaminia.
Ai. Au sio?
Mume wangu yaani nina furaha we, basi we acha tu.
Mke chakula ni kitamu kinoma. Yaani kati ya siku ambayo nilichagua mwanamke mzuri ambaye anajua mapishi vizuri.
We chakula kizuri
Chakula kitamu kinoma mke wangu.
eh? Yaani we acha, yaani bora hata leo umeamua kabisa unifanyie surprise.
Hiyo surprise gani mke wangu?
Kivi bana. Hmm? Amekuja oh, mume wako kaniambia ameniletea mchele, ameniambia kwamba umemwagiza.
Mtu amekuletea huo mchele?
Ameuleta ndio. Alikutana, alikuwa na mifuko hiyo miwili inafanana. Akaniambia shika huu hapa, mume wako kaniagiza nilete. Kuangalia hivi pa chakula cha ndege we acha. Yaani nimefurahi we acha.
Kevin, unataka nini? Hmm? Unataka nini jamani?
Shida ni nini mume wangu? Kuna shida mume wangu?
Kevin, ungejua mfuko hapo unaenda wapi?
Mume wangu mbona sikuelewi?
Yaani Kevin, ungejua chakula na ndio mchele ulikuwa unaenda wapi?
Kivipi mume wangu, mbona sikuelewi?
Mchele hapo ulitakiwa uende kwa jirani yetu. Lakini nashangaa ameuleta huku. Mbona Kevin, mimi nilikuelekeza jamani, ndugu yangu, mbona unataka kuniaibia? Ah. Nipe maji ninawe mke wangu. Nipe maji basi ninawe.
Lakini mume wangu, unajua sijakuelewa hadi sasa hivi. Shida nini? Mume wangu, sina siku unaondoka unaacha chakula. Mume wangu, yaani kweli unaacha kiasi kimenuna namna hii eh? Na yaani kimeona mchuzi wa maharage kweli mume wangu. Ah! Na sawa kabisa.
Yaani ndugu yangu, kati ya simu ambayo umezingua, ni hapo sasa ndio umezingua. Wewe nilikwambia kabisa mkono wa kulia peleka kwa shemeji yako pale nyumbani. Mkono wa kushoto mpelekee mchepuko. Sasa unafikiria kwamba naendaje sasa? Ha? Unafikiria kwamba nikienda atanifanya nini yule? Wewe unamuelewa vizuri sana. Unaelewa jinsi alivyo.
Mwanangu umezingua sana.
Sasa wewe unaona una foka foka. Kwanza ungeenda kwenye point ili na mimi nikuelewe. Kwani wewe unazungumzia nini? Maana nataka sijasoma basi.
Yaani wewe nilikwambia mchele ule mfuko wa kulia ulikuwa na mchele. Nilikwambia mpelekee shemeji yako.
Ah.
Nilikwambia mpelekee yule mwanamke, unamjua jinsi alivyo. Wewe ukapeleka kwa mke wangu nyumbani kwangu.
Ah, kwa hiyo kumbe wewe uko unazungumzia ule mchezo kwa dukani. Sasa sio tu kwenye point mshikaji wangu. Mimi nikasema huyu jamaa tena nimemfanya nini? Maana wewe uchelewi wewe. Sasa sikiliza. Wewe siku ndio uliniambia kwamba mchele mkono wa kulia mimi nifanye nini? Nimpelekee waifu. Yaani shemeji oji. Wa kushoto nifanye nini? Sasa wewe ulivyokuja. Maana yake ni kwamba hivi kwenye mkono wako wewe ulikuwa wa kulia, ila mimi mkono wangu huku ulikuwa wa kushoto. Na wa kushoto wako kwangu mimi ulikuwa wa kulia hivyo hivyo. Sasa mimi ningejuaje? Wewe uniambia nini? Mimi nilikaa hivi na wewe ulikaa hivyo. Kwa hiyo kushoto kwako mimi ndio kulia kwangu, kulia kwako mimi ndio kushoto kwangu. Hata mimi kosa yangu ilikuwa wapi hapo? Ulinipa hivi sasa ukasema mkono huu mpe huu mpe ndio mimi nilichokifanya. Au hapo nakosa gani?
Kwani wewe ukuona? Mwanangu ulikuwa uone kabisa kwamba hiki hapa kitu ambacho nimekupatia, hiki hapa shio. Kwanza wewe ukuangalia kama ule ni mchele.
Wewe kweli jinga. Sasa mifuko yenyewe ifanana. Alafu na mimi niko kama kikawaida mtu anapokupa mzigo wake hutaki kufanya nini? Kwa sikujua unga ni upi mchele ni upi. Mimi nilifanya maelekezo jinsi ambavyo uliniambia. Best. Mimi nimekosea wapi hapa? Yaani wewe ulijichanganya. Labda kidogo ungesema usawa wangu, labda kama upande wangu ungekaa pembeni yangu nielekeze kwa vitendo uko upande wangu mimi. Kwa mfano sasa kama hapo. Wewe hiyo ni nini? Shoto lia hiyo. Wewe mkono gani wewe? Wewe kushoto. Mimi wa kwangu mkono gani?
Hamna sasa mwanangu wewe ulifeli.
Eh, ndio ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hapo kwenye swala la mikono na upande ambao ulikuwa umekaa, wewe ulikuwa umekaa upande mwingine, mimi nikaa upande mwingine. Hata hapo tena kosa liko wapi? Kulia kwenu kulia kwako wewe, mimi ndio kushoto kwangu. Kushoto kwako wewe, mimi ndio kulia kwangu. Kosa liko wapi?
Hapo tumeshaharibu.
Eh, shaharibu. Kwa hiyo msingi hapo tu tuangalie kwamba namna labda tunasolve vipi kama shemeji anunue kiroba kiroba kingi. Kwa subiri kwanza. Kwa hiyo kumbe shemeji ndio shemeji nyumbani ndio apate unga. Na hapo mjepuka apate mchele.
Sasa mwanangu unafikiria kule naendaje sasa?
Unaenda kwa miguu, upata hata bajaji.
Ha?
Unaendaje? Mimi hata nihusu mwenzangu. Hiyo swala kuenda kwa mkeo mchepuko wako, unaenda kwa miguu, unaona tambaa, that up to you.
Sasa wewe mwanangu nakuomba ushauri na unaanza kunipa kwanza kunichamba eh? Baby. Baby.
Yes.
Eh? Ugali wote huu kweli? Eh? Mimi umeniita najua kwamba kuna chakula tu kizuri cha kawaida. He?
Tena unyamaze. Wewe jana ulimtuma rafiki yako aniletee mimi unga, na nikaona nisiuchezee unga, nikaamua kupika huo ugali huo unavyouona ili uje ule na umalize wote huo.
Sasa wapo utaishia wote tumboni, si nitakufa? Huu ugali ni mwingi, siwezi kuumaliza. Na mboga yenyewe umeniwekea dagaa.
Kwa hiyo huo ugali uliniletea mimi, umeniona mimi na hadhi ya ugali, eh? Naomba uchukue ugali huo ule. Chukua ugali huo ule sasa hivi, la sivyo nitakuua humu kimya kimya nikakufukia kule nje.